Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Rais Trump ahitimisha mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican kwa hotuba ya kukubali rasmi uteuzi wa chama chake. Kimbunga Laura kimepiga Louisiana Ijumaa na kuua watu 6 na kuangusha majengo katika eneo kubwa la jimbo hilo. Waziri mkuu aliyetumikia kwa muda mrefu Japan, Shinzo Abe, ametangaza kujiuzulu kutokana na matatizo ya kiafya. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Twende pamoja katika dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tunaanza na taarifa za hapa Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump jana alihitimisha mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican Alhamisi usiku kwa hotuba ya kukubali rasmi uteuzi wa chama chake mbele ya watu takriban 1500 waliokuwepo kwenye eneo la South Lawn katika ikulu ya Marekani, White House. Mwenzangu Harrison Kamau anafafanua zaidi katika taarifa hii iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
I profoundly accept this nomination for President of the United States.
Jana usiku, Rais Donald Trump alirejelea kauli mbiu yake aliyotoa katika hotuba ya mkutano mkuu wa chama hicho mwaka wa 2016 na siku ya kuapishwa kwake mwaka wa 2017.
This election will decide whether we save the American
Uchaguzi huu utaamua iwapo tunaiokoa ndoto ya Marekani au kama tutaruhusu ajenda za kisosialisti kuvunja hatima yetu bora.
Akifuatiwa na ndugu zake wakubwa ambao walizungumza mapema wiki hii, Ivanka Trump alimkaribisha baba yake.
Tonight, I stand before you as the proud daughter of the people's president.
Wakati nchi inaendelea kugubikwa katika ghasia za kijamii na maandamano ya kijamii, Trump alisisitiza kuhusu sheria na utaratibu, akijaribu kueleza kuwa makamu wa rais wa zamani Joe Biden ni farasi wa jeshi ambaye amedhibitiwa na watu wenye mitazamo ya mrengo wa kushoto katika chama cha Democratic.
Joe Biden is weak.
Joe Biden ni dhaifu, anatekeleza amri kutoka kwa ndumila kuwili ambao wanaisukuma miji kuanguka wakati wakikimbia mbali kabisa na matukio ya uharibifu.
He takes his marching orders drive their cities into the ground.
Mikutano yote miwili mikuu ya Democratic na Republican imekosolewa kwa kulenga sana kuhusu tabia ya mtu, kumsifia mgombea na kumbeza mpinzani na sio kuzungumza vya kutosha kuhusu sera zao.
That's particularly true, I think, of the RNC's convention. We still haven't heard a clear sense about what are the issues that this president wants to tackle.
Hilo ni kweli kabisa. Nadhani katika mkutano mkuu wa RNC bado hatujaona picha ya wazi kuhusu masuala gani ambayo rais anataka kukabiliana nayo.
There's a vague promise in the background that, well, he once delivered a roaring economy and he'll bring it right back, but not with any details on how he would do that or how he would finally tamp out this pandemic.
Kwanza alizungumzia kuhusu uchumi mzuri, ataurejesha tena, lakini hakuna maelezo yoyote jinsi atakavyofanya hivyo au hatimaye jinsi atakavyoshughulikia janga hili.
Chini ya theluthi moja wa Marekani wanaidhinisha jinsi Trump anavyokabiliana na janga la COVID-19. Alijitetea mbele ya watu takriban 1000 ambapo wachache tu walikuwa wamevaa barakoa na kukaa karibu karibu. Wengi wao hawajapimwa iwapo wana COVID-19. Hotuba ya Trump imehitimisha mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican ambao ulivunja utamaduni uliozoeleka na taratibu, ikiwemo maamuzi ya kufanya baadhi ya matukio huko White House, huku baadhi wakikosoa kuwa ni ukiukaji wa maadili, akichanganya kampeni na utawala. Mkutano mkuu ulilenga zaidi maeneo ya wafuasi wa Trump pamoja na makundi ambayo yalionyesha uungaji mkono mdogo kwake, yaani wanawake na watu walio wachache, ikiwa ni pamoja na hotuba ya Alice Johnson, mwanamke mweusi ambaye hukumu yake ya kifungo cha maisha kwa shutuma za dawa za kulevya Trump aliifuta, na Ann Dorn, mjane wa afisa mweusi mstaafu ambaye aliuawa wakati wa maandamano.
You had Alice Johnson, who humanized, put a face on criminal justice reform. And I think what was the most moving speech of the night was Ann Dorn.
Umeonyesha binadamu kwa Alice Johnson na kuleta mageuzi katika sheria ya uhalifu. Nadhani kilichotia hamasa kubwa katika hotuba ya usiku ni Ann Dorn.
And again, putting a face and putting emotion to the law and order messaging that can often sound a little harsh, but I she's really kind of hit it home and it out of the ballpark with voters.
Kwa mara nyingine tunaona uso wa kuweka hisia kwa sheria na utaratibu ambao mara kwa mara tunaweza kusikia sauti kali, lakini nadhani kwa kweli alichokieleza kimetufikisha nyumbani na kubainisha umuhimu wa wapiga kura wa mjini.
Wakati Trump akizungumza, waandamanaji walikuwa nje ya White House, ikiwa ni dalili kwamba nchi bado itabaki katika mtazamo mchanganyiko wakati ikielekea katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, na katika habari nyingine, karibu watu 50,000 wamekusanyika mjini Washington hivi leo kuadhimisha miaka 57 tangu kufanyika maandamano ya kihistoria ya kudai ajira na uhuru, ambapo kiongozi wa kutetea haki za binadamu Dr. Martin Luther King alitoa hotuba yake I Have a Dream. Watayarishaji walitaka kuwaleta Wamarekani 100,000 kutoka majimbo yote, lakini idara ya mbuga za taifa imetoa kibali cha watu 50,000 tu. Abdu Shakur Abud yuko kwenye mkutano huo unaofanyika mbele ya makumbusho ya Lincoln, ambayo unazingatia suala la ubaguzi wa rangi na ukusanyaji unaofanywa na unyanyasaji unaofanywa na polisi dhidi ya watu weusi. Hebu tuitazame taarifa yake.
Miaka 57 watu wamekusanyika katika wakati ambapo Marekani inakumbwa na hali nyingine ya kutetea haki za kiraia, ambapo safari hii ni swala la ubaguzi wa rangi ambapo ulikuwepo tangu wakati ule na hivi sasa. Hasa watayarishaji wa mkutano huu wanasema tunakumbuka mkutano ule wa mwaka 1963 uliopigania haki za kiraia, lakini hivi sasa tunataka kukomesha ukatili na unyanyasaji wa polisi dhidi ya watu weusi, vile vile kupigania haki na usawa katika mfumo wa sheria. Na watu hapa wamekusanyika kutokana na matayarisho yaliyofanywa na wanaharakati, na mkutano na maandamano unafanyika wakati wa wiki nzima ya ghasia zilizotokea kule Kenosha, ambapo Marekani mweusi mwingine aliupigwa bunduki risasi 7 na polisi alipokuwa mbele ya gari yake. Maandamano yalifanyika huko Wisconsin, na hii leo maandamano yanafanyika kulaani mauaji mengine mengi yaliyofanyika ikiwa ni miezi mitatu tangu kuuliwa kwa George Floyd kule Minneapolis. Kwa hivyo watu waliokusanyika hapa wamealikwa na wanaharakati kutoka vyama mbalimbali, ambapo miongoni mwa wataozungumza Al Sharpton, mtetezi wa haki za kiraia kutoka New York, pamoja na kijana wa Martin Luther King, Martin Luther King watatu, watakuwa hapa na wabunge vile vile kuzungumzia masuala ya haki za kisheria, haki kwa watu weusi na watu walio wachache, na kukomesha hali ya unyanyasaji wa polisi dhidi ya watu weusi. Mkutano vile vile unafanyika katika wakati mzito kabisa pale wa Marekani wanatarajiwa Novemba 3 kupiga kura katika uchaguzi unaosemekana utakuwa wa kihistoria kati ya Rais Donald Trump na mgombea wa kiti cha Democratic Joe Biden. Kwa hivyo ni uchaguzi muhimu, watu wamehamasishwa kuweza kujitokeza, hasa watu weusi na watu wa tabaka la chini kuja kuona kwamba mageuzi yanafanyika. Kwa hivyo maandamano haya yanafanyika hii leo kuweza kumulika na kuhakikisha kwamba watu wanajitokeza wengi kupiga kura. Swala kubwa linajitokeza wakati wa uchaguzi huu vile vile ni watu kuweza piga kura kupitia posta. Kwa hivyo maandamano yanafanyika kutoka hapa Lincoln, wataondoka saa 7 mchana wakati za hapa Washington kuelekea makumbusho ya Martin Luther King ambayo yako karibu maili 1 kutoka hapa, ambapo kutakuwa na hotuba zaidi na hapo kumalizika na kuadhimisha miaka 57 tangu Martin Luther King kusema I have a dream. Abdu Shakur Abud, Sauti ya America, Washington.
Watoto 10 wamefariki baada ya kupigwa na radi wilayani Arua, kaskazini mwa Uganda. Sehemu hiyo imekuwa ikishuhudia mvua kubwa inayoandamana na ngurumo za radi. Watoto hao walikuwa katika nyumba yenye paa la nyasi walipopigwa na radi. Walikuwa wakicheza mpira kabla ya mvua hiyo. Watoto 9 wenye umri wa kati ya miaka 13 na 15 walifariki papo hapo na mmoja kufariki akipelekwa hospitalini. Mafuriko yameua watu 45 na kulazimisha zaidi ya watu 225,000 kuondoka makwao katika mji wa Niamey nchini Niger. Sehemu kadhaa za mji huo zimejaa maji baada ya mto Niger kuvunja kingo zake. Waokoaji wanatumia mitumbwi kusaidia waathiriwa. Watu 40 wamefariki kufuatia mafuriko makubwa katika mji mkuu wa kibiashara wa Karachi nchini Pakistan. Mvua kubwa inaendelea kunyesha mjini humo kwa siku ya 5 mfululizo na maji yamejaa hadi barabarani. Maafisa wanatumia boti kuwaokoa watu waliokwama majumbani katika mji huo wenye jumla ya watu milioni 15.
Mamia ya magari yamesombwa na mafuriko hayo huku watu wakilazimika kulala ofisini kwa kukosa usafiri wa kurudi nyumbani. Na shirika la ndege la hapa Marekani United Airlines linatarajiwa kusimamisha kazi idadi kubwa ya marubani baada ya kutangaza kwamba linahitaji kupunguza idadi ya wafanyakazi wake kwa asilimia 21 ambayo ni karibu wafanyakazi 2900. Hatua hiyo inachukuliwa baada ya kukosa msaada wa kifedha kutoka kwa serikali. Mashirika ya ndege yameripoti hasara kubwa kutokana na janga la virusi vya korona na yameomba msaada wa dola bilioni 25 kugharamia mishahara ya wafanyakazi.
Naam, tutupie jicho sasa taarifa za uchaguzi nchini Tanzania ambapo mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu kwamba mchakato wa kampeni za uchaguzi wa rais na wabunge nchini humo umeanza rasmi, na hivi leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema kimezindua rasmi kampeni zake jijini Dar es Salaam, huku chama tawala cha Mapinduzi kikitarajiwa kuanza kampeni zake kesho huko katika jiji la Dodoma. Idi Uwesu anatupasha.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndio kimekuwa cha kwanza kuanza kampeni zake kitaifa, ambapo hii leo inazindua kampeni katika kiwanja hiki cha Zakhem katika kitongoji cha Mbagala jijini Dar es Salaam. Kumbuka ndio mwanzo wa kuelekea safari ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 28 ya mwezi Oktoba. Ni mbio za takriban miezi miwili kwa wagombea wote katika nafasi mbalimbali kuanzia urais, ubunge pamoja na udiwani, wa kuuza sera kwa wananchi na hatimaye wananchi kufanya maamuzi katika siku hiyo ya tarehe 28 ya mwezi wa 10.
Mahali popote penye mkutano wa kampeni, mwanze kwa kufanya maandamano ya amani, maandamano ya amani ya kudai wagombea wetu walioenguliwa mahali popote pale warudishwe bila masharti yoyote. Na sio wagombea wa Chadema peke yake, tunataka na wagombea wa vyama vingine, wa ACT na wa chama kingine chochote ambao wameenguliwa katika uhuni huu. Tunataka Watanzania popote mlipo mchukue hatua. Nimesema maandamano ya amani.
Mheshimiwa Tundu Lissu ametuahidi mkulima apate haki, mfanyakazi apate haki na serikali itawale na bunge lionekane, kwa sababu katika nchi kuna ogani tatu, kuna bunge, mahakama na serikali. Sasa hivi huwezi kutofautisha kati ya bunge na serikali.
Kama wanachadema, kama Mtanzania wa nchi hii, ni wajibu wangu kipindi hiki cha kampeni kusikiliza kiongozi yeyote atakayepanda jukwani, au tiketi wa CCM au tiketi ya Chadema au hata wa vyama vingine. Maana tunatambua katika nchi yetu kuna vyama vingi vya upinzani. Kwa hiyo kipindi hiki cha kampeni tunasikiliza sera zile makini zitakazoweza kutuendeleza au kuivusha Tanzania hapa tulipo kwenda tena mwaka mwingine au miaka 5 ya kiongozi atakayechaguliwa kihalali katika kuongoza nchi yetu ya Tanzania.
Kwa tunatamani kusikia sera ambazo zitakazotutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Wananchi sasa hivi tuna kiu ya mabadiliko. Tunatamani tuone kwamba nchi yetu inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sisi wananchi tuneemeke. Sio kwamba tuone tu vitu vinatengenezwa, lakini wakati huo huo sisi Watanzania maisha yetu yakiwa ni duni.
Kazi nzuri Idi Uwesu, kila laheri Tanzania katika mchakato huo wa uchaguzi. Kimbunga Laura kimepiga Louisiana Ijumaa na kuua watu 6 hapa Marekani na kuangusha majengo katika eneo kubwa la jimbo hilo kabla ya kuelekea Arkansas kukiwa na mvua kubwa. Kimbunga hicho kiliangusha miti na watu 4 walifariki katika matukio tofauti baada ya miti kuangukia majumba. Idara ya afya ya jimbo hilo ilisema Alhamisi kwamba kuna watu wengine wawili waliuawa kwa sababu ya dhoruba na mtu ambaye alizama wakati akiwa ndani ya boti na mtu mwingine alifariki na sumu itokanayo na hewa chafu iliyosababishwa na jenereta nyumbani kwake. Huko Westlake, kiwanda cha kemikali kiliwaka moto wakati kimbunga hicho kikipiga na moto huo ukaelekea kutoa moshi uliokuwa na klorini karibu masaa 24 baada ya kimbunga kupiga.
Hata hivyo, kimbunga Laura kimesababisha madhara kidogo tofauti na watabiri wa hali ya hewa walivyobashiri, lakini maafisa wanasema bado ni dhoruba ya hatari na itachukua muda kwa siku kadhaa kutathmini hali. Takriban nyumba zaidi ya 400,000 na biashara katika majimbo ya Louisiana, Texas na Arkansas bado hazina umeme hadi jana mchana. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo na usiondoke kando ya televisheni yako. Tutarejea baada ya tangazo hili kukupasha mengi zaidi yanayoendelea. Tutakuwa pia na taarifa za michezo. Shukran sana kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka jiji kuu la Washington DC. Takriban watu wawili wameuawa na wengine 11 wamejeruhiwa katika mapambano baina ya makundi ya kikabila mashariki mwa Sudan katika jimbo la Kassala baada ya kuteuliwa kwa gavana mpya, maafisa wamesema jana. Mapigano yalianza siku moja kabla baina ya watu wa kabila la Beni Amar na Beja baada ya kuteuliwa kwa Salah Amar wa jumuiya ya Beni Amer kama gavana wa Kassala. Mtu mmoja aliuawa Jumatano na wengine 14 kujeruhiwa. Mapigano yaliendelea tena Alhamisi na kusababisha mauaji ya watu wengine wawili. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu ilisema maandamano ambayo hayakuruhusiwa katika eneo la Kassala yalibadilika na kuwa ghasia zilizopelekea maduka kuchomwa moto, mali binafsi kuharibiwa na watu wawili kuuawa siku ya Alhamisi. Watu 7 waliohusika katika ghasia hizo walikamatwa. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok aliamuru kuongezwa kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo kwa ajili ya kutuliza ghasia zilizokuwa zinaendelea. Viongozi wa Afrika Magharibi waliotaka kurejeshwa kwa rais wa Mali aliyeondolewa madarakani leo wanajadiliana kutaka utawala wa kijeshi junta uliofanya mapinduzi nchini humo kuteua kiongozi wa serikali wa kiraia kusimamia utaratibu wa mpito usiozidi muda wa mwaka mmoja. Tayari junta ilisema utawala wa mpito utadumu kwa miaka miwili, lakini viongozi wa mataifa 15 ya ECOWAS utawaambia maafisa hao walioingilia taifa Agosti 18 kupunguza muda wao. ECOWAS haitakubali muda wowote wa mpito utakaovuka miezi 12 katika kalenda. Taarifa ya ndani iliyotolewa katika mji mkuu wa Bamako wiki iliyopita ilisema. Ripoti hiyo haijachapishwa na ECOWAS lakini imeandikwa katika tovuti mbalimbali. Pia inataka raia kujaza nafasi za urais na waziri mkuu. Majirani wa Mali na washirika wa kimataifa wanahofia mvutano wa Mali ukiendelea kwa muda mrefu utadhoofisha taifa hilo la Afrika Magharibi na kuharibu juhudi za kupambana na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali katika nchi hiyo na eneo la Sahel. Na waziri mkuu aliyetumikia kwa muda mrefu nchini Japan, Shinzo Abe, ametangaza kujiuzulu kutokana na matatizo ya afya. Abe amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo tangu alipokuwa kijana, na tetesi za kujiuzulu kwake zinaanza mapema mwaka huu baada ya kupelekwa hospitali moja mjini Tokyo kwa wiki mbili mfululizo. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Tokyo, Abe amesema hawezi tena kuendelea kufanya kazi kama waziri mkuu ikiwa hana imani kwamba anaweza kutekeleza kazi aliyopewa na wananchi wa Japan. Abe atabaki madarakani hadi chama chake kimteue kiongozi mpya atakayechukua nafasi yake.
ことがあってはなりません。
Nilihitaji kupambana dhidi ya ugonjwa huu na kutibiwa, na sikuwa katika hali nzuri kabisa kiafya, na ilibidi nifanye maamuzi muhimu ya kisiasa. Siwezi kufanya makosa katika kufanya maamuzi.
Kutokana na uungwaji mkono wa umma, lazima nijibu hili kwa ujasiri. Siwezi kuendelea. Nimefanya maamuzi ya kutokuendelea na kazi yangu kama waziri mkuu.
Hii ni mara ya pili kwa Abe kujiuzuru kutokana na matatizo ya afya. Viongozi mbalimbali wa dunia tayari wameanza kupeleka ujumbe kutokana na kuondoka kwake wakimtakia afya njema. Jumatatu wiki hii Abe alielezwa kuwa ni waziri mkuu aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi mfululizo, akivunja rekodi ya mjomba wake Eisaku Sato aliyehudumu kuanzia mwaka 1964 hadi 1972. Na habari nyingine tunaarifiwa kuwa kwa miezi 6 sasa Kenya bado inatafakari kuhusu namna ya kurejesha ratiba za masomo baada ya shule zote na vyuo vikuu kufungwa kutokana na janga la COVID-19. Wazazi na makundi tofauti wamekuwa katika mstari wa mbele kutoa elimu hasa kupitia mitandao. Katika jimbo la Nairobi nchini Kenya kuna mbunge mmoja alianzisha shule ya mtandaoni ambayo inaendelea kushuhudia ongezeko la wanafunzi, kama anavyotuarifu mwandishi wetu kutoka Nairobi, Hubbah Abdi.
Ni miezi 6 sasa wanafunzi kote nchini Kenya wakilazimika kukaa nyumbani kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Masomo yamelemazwa huku wale walio mjini wakibahatika hasa kupata kusoma kupitia mitandaoni. Babu Owino, mbunge wa Embakasi Mashariki, alianza kutoa huduma za masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 na kufikia sasa amewafaa zaidi ya wanafunzi 5,000.
Wangeweza kuingia katika activities ambazo zingeweza kuathiri maisha yao, activities ambazo zingeweza kuleta madhara kama drug, getting involved in drugs, mambo za wasichana wetu kupata labda kwa kupata mimba katika ile umri ulio mdogo, na hayo yote nilikuwa nayaona ya kwamba inaweza haribu maisha ya watoto wetu. Kwa hivyo sasa niliamua nikuje naye mambo ya masomo ili watoto wetu waweze kuelimishwa, wawe busy.
Mtihani mkubwa kwake na kwa mashirika mengine yanayotoa huduma hii ukiwa ni namna ya kuwafikia wanafunzi walioko mashinani na wale wasioweza kumudu ada ya kupata huduma za mitandao.
Wengine hawezi access internet. So mimi mwenyewe niliona kwamba wale wenye naweza wafikia pia wanaweza wafikia wengine.
Wazazi wengi na wadau katika sekta ya elimu nchini Kenya aidha wanahisi kuwa serikali imewafeli. Hapo awali, Rais Kenyatta na utawala wa sasa waliahidi kutoa vipatakilishi kwa wanafunzi ili kufanikisha elimu kwa mfumo wa kidijitali. Hadi leo bado Wakenya wanatafakari kuhusu mradi huo.
Kama serikali ingetimiza amizo lake wakati waliingia serikalini ya kuwezesha wanafunzi kupata laptop, ingekuwa mzuri sana, kwa sababu sasa wote wangekuwa wanasoma, kwa sababu unapata bei ya laptop si wazazi wote wanaweza afford.
Waziri wa elimu nchini Kenya hapo awali aliweka bayana kuwa shule zitafunguliwa mwaka ujao kutokana na kuongezeka kwa idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona, kauli ambayo ameibadilisha juma hili alipotangaza kuwa huenda shule zifunguliwe mapema kuliko mwaka ujao baada ya visa vya maambukizi kuanza kupungua humu nchini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na katika kona ya michezo hii leo tunaanza na habari ya mwanasoka mkongwe wa zamani wa timu ya soka ya Chelsea Didier Drogba ambaye anawania nafasi ya kuwa rais wa chama cha soka nchini Ivory Coast. Huenda matumaini yake yakarudi tena baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kuomba kusitishwa kwa shughuli zote zinazohusiana na uchaguzi mpaka ipate nyaraka mbalimbali, ikiwa na wasiwasi kwamba mchakato wa uchaguzi huo hauwezi kuwa huru na wa haki. Baraza hilo linaloongoza mpira wa miguu duniani limeomba tume ya uchaguzi ya FIFA huko Ivory Coast kutuma mafaili matano ifikapo Ijumaa. Katibu mkuu wa FIFA Fatma Samoura alisema katika waraka wake kwa tume hiyo, kutokana na kusubiri nyaraka na taarifa zaidi, tunaomba msitishe hatua zote zinazohusiana na mchakato wa uchaguzi hadi taarifa zaidi. Waraka huo ulitumwa siku ya Alhamisi, ikiwa ni siku ambayo Drogba alikataliwa kugombea.
Tume hiyo siku ya Alhamisi iliwateua wagombea wawili tu kuwania kiti cha urais wa FIFA ambao ni Sori Diabate ambaye ni makamu rais wa sasa wa shirikisho hilo na Yasin Idris Diallo ambaye ni makamu rais wa tatu wa zamani wa shirikisho hilo. Na tukielekea huko Argentina, mashabiki wa soka wa klabu ya mpira wa miguu ambapo Lionel Messi alianzia kusakata kabumbu, Newell's Old Boys walikusanyika Alhamisi kwa matumaini ya kumshawishi mchezaji wao kipenzi kurudi tena kwenye timu yake ya nyumbani. Mashabiki hao wanatamani kuona Messi anarudi nyumbani kufuatia uamuzi wake wa kuomba kuondoka katika kikosi cha Barcelona hivi karibuni. Mashabiki wa Newell's walipanga foleni na walipiga honi za magari yao huku wakipeperusha bendera za timu yao wakimpongeza na kutoa shukrani yao kwa Messi. Kwa upande mwingine, mashabiki wa Barcelona waliendelea kuandamana nje ya ofisi za klabu hiyo Alhamisi, huku mustakabali wa Lionel Messi ukionekana itakuwa ni kuondoka tu katika klabu hiyo ya Wakatalan. Messi aliifahamisha klabu hiyo kwamba anataka kuondoka Jumanne kufuatia msimu wa kutokuwa na taji ambao uliisha kwa kipigo hatari cha bao 8-2 dhidi ya Bayern Munich katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa. Hayo yalipelekea maandamano kadhaa huko Barcelona na wito wa rais wa klabu hiyo Josep Bartomeu ajiuzulu. Manchester City na Paris Saint-Germain PSG wametajwa kuwa na nia ya kumchukua nyota huyo wa Argentina ambaye amekuwa na Barcelona tangu alipoingia kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 17 mwaka 2004. Na sasa tukiingia katika ligi ya mpira wa kikapu Marekani, NBA, wachezaji wa ligi hiyo waliripotiwa Alhamisi kwamba wanataka kuendelea na msimu wakifikia makubaliano siku moja baada ya michezo mitatu kuahirishwa katika hatua ya kupinga ukosefu wa haki kutokana na rangi nchini Marekani. Licha ya makubaliano yaliyoripotiwa ya kuanza tena mechi za mtoano za NBA, michezo hiyo mitatu iliyopangwa Alhamisi iliahirishwa. Katika taarifa iliyotolewa na NBA Alhamisi, ligi hiyo imesema michezo iliyopangwa kufanyika Agosti 27 inatarajiwa itachezwa katika siku zijazo. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, wachezaji waliripotiwa kulenga kuanza michezo mwishoni mwa wiki hii, labda leo Ijumaa, lakini wanataka kutafuta njia mpya na bora za kutoa haki za kijamii. Taarifa kulingana na Adrian Wojnarowski wa ESPN na Shams Charania wa The Athletic. Na mchezaji nyota wa tenis Naomi Osaka amebadili uamuzi wake wa kujiondoa kutoka michuano ya Western and Southern Open huko New York kama hatua ya kupinga ukosefu wa haki wa rangi. Osaka alitarajiwa kucheza na Elise Mertens wa Ubelgiji siku ya Jumatano, lakini alijitoa sambamba na mgomo uliokuwa unaendelea katika michezo mikuu kote nchini Marekani. Lakini baada ya mikutano na chama cha wanawake cha tenis WTA siku ya Alhamisi, Osaka aliamua kucheza kwenye mechi ya nusu fainali ambayo imebadilishwa hadi Ijumaa. Bingwa huyo wa zamani wa Amerika na Australia Open alisema katika taarifa, kama mnajua, niliondoka katika mashindano hayo jana kwa kupinga kukosekana kwa haki za rangi na vurugu za polisi zinazoendelea. Nilikuwa na nipo tayari kumwachia mechi mpinzani wangu. WTA ilikuwa imetangaza mapema kwamba mashindano hayo yangesimamishwa bila kucheza Alhamisi kuonyesha mshikamano na wanamichezo kote katika michezo mingine. Na hapo ndio tunakamilisha meza ya michezo kwa leo. Narudi kwako Mary Mgawe.
Asante Sunday Shomari kwa taarifa za michezo. Na kwako mtazamaji, basi nikukumbushe kidogo tu, unaweza kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com ambako leo habari kubwa tuliyokuwa nayo ni kuhusu chama cha upinzani Chadema kimeanza kampeni zake za uchaguzi hivi leo, lakini kesho chama tawala CCM nacho kinazindua kampeni zake katika jiji la Dodoma. Hapa Marekani mchakato wa uchaguzi nao unaendelea. Na taarifa nyingine, huko Kenya bado serikali inatafakari jinsi ya kufungua taasisi za kielimu kutokana na janga la korona lililopiga katika nchi hiyo. Tuonane wiki ijayo katika matangazo mengine. Naitwa Mary Mgawe, nikutakie weekend njema.